Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada kipenzi chetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kuna watu wako kwenye giza sana, Wakristo wako kwenye giza sana, lakini kwa wale wanaojielewa ndio wanapata mwangaza na wanasilimu. Kuna mwanamke ambaye ni anaimba Injili, nyimbo za Injili, Mkristo huyu ajiita DJ Hiz, ni Mkenya. Katangaza rasmi kwamba yeye anataka kujiunga na Uislamu. Alafu kuna mtoto wa maarufu eh? Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wanataka kusilimu, eh? Manake sasa hivi kuna Wakristo wenye wameuziwa uoga makanisani. Umeuziwa uoga makanisani, unaambiwa Uislamu ni hivi, Uislamu ni hivi, si Uislamu nini. Jamani, hakuna dini ambayo sasa hivi itamwokoa mwanadamu isipokuwa Uislamu. Ukristo ni taasisi ya wazungu. Ukristo ni biashara ya wazungu. Tunafungua macho wale ambao maskini wakifika Jumapili ajua akatoe nini kanisani. Kazi ni kulwa pesa tu, mnafaidisha makanisa, mnafaidisha viongozi wa makanisa. Wewe mwenyewe bado unakuwa maskini, una lolote, alafu pesa ukipata wewe unapeleka makanisani. Watu wanasilimu kila kukicha. Na kunao wengi huku TikTok wanataka kuizima nuru ya Allah, nuru ya Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni ahadi yake Mwenyezi Mungu, ashaweka nuru yake, huwezi kuizima hata siku moja. Ila wewe na Ukristo wako mbishi utabaki hivyo hivyo na kulwa pesa, na ukifa wewe ukiwa wewe si Muislamu, wallahi minal khasirina, wewe utaingia motoni tu. Mwenyezi Mungu asema inna dina inda Allah alislam. Hakuna dini nyingine. Hayo Mungu mmoja afu dini ziwe mbili, haiwezekani. Wewe Mkristo sasa hivi nikikuuliza dini yako ni gani? Unasema wewe ni mfuasi wa Kristo, una dini. Unasema wewe una dini. Sasa kama una dini wafanya nini huko? Eh? Brothers and sisters, mada zangu, makaka zangu, mama zangu, baba zangu, jamani. Hebu kaeni chini mfikirie, kwa sababu Mungu kawapatia akili za kuzaliwa. Ingekuwa wewe ni hayawani.